Media tupata bahati kukutana na ndugu yetu hapa. Bwana mzee, nakwaje?
Niambie.
Safi.
Shwari sana, mambo vipi?
Tegemee nini by the way this night? Na wewe leo unategemea, yani wakati unapata platform kuwepo hapa, kipi ambacho kipo akilini mwako by the way?
Kitu kikubwa ni kwamba Mungu ni mwema sana. Mimi naamini platform kama hii ni platform kubwa sana ya kunikutanisha na mashabiki wangu, lakini kunikutanisha na wanamuziki wa sasa na wa zamani. So nimeitendea haki kwa sababu nadhani ni platform nzuri sana kuendelea kufanya sanaa yetu na kuunganisha ushirikiano kati ya wasanii na wasanii. So nilipokea kwa moyo mkunjufu, ingawa nilipata short notice kwamba bwana tunakuomba uje ushiriki na sisi, na mimi nimefanya kwa heshima kubwa sana kwa sababu najua nia ni njema ya kukutanisha wasanii, lakini pia kukutanisha mashabiki wasiokuwa na uwezo kukutana na wasanii wanaopenda na wanaowasupport kila siku.
Okay.
Professor J, nataka tupate ile experience ambayo umeweza kuperform katika jukwaa la Wasafi, tumewasha na Wasafi hii hapo na tumewasha na Tigo. So nataka ushare na mashabiki zako ile experience ambayo mpaka sasa hivi unaimini katika stage.
Jambo kubwa kwanza ni kwamba ninapopata platforms kama hii, ninapopata nafasi kama hizi, huwa mara nyingi sichukulii utani, nachukulia ni kazi kamili, na naamini kwamba mashabiki wana kiu na Profesa. Na mimi kiukweli kabisa nilikuwa na njaa na kiu kubwa kukutana na mashabiki wangu. Kwa hiyo nilikuwa na hamu ya kukutana na mashabiki ili niweze kufanya kitu kilichokuwa bora. Na ndio umeona nilipotokea tu mashabiki wamelipuka, na hao ni mashabiki wengi sana wamejaza uwanja wa mpira. Kwa hiyo unapoona mashabiki wanakupokea vile, manake una deni kwa mashabiki na bado kuna vitu wanasubiria kutoka kwangu. Kwa hiyo nilijiandaa vizuri sana kwa ajili ya kufanya performance ya kutosha ili niweze kuridhisha na mashabiki wangu na kukata kiu yao waliokuwa nayo muda mrefu.
Profesa, katika nyimbo mpya ambayo imerelease juzi wewe na Stamina na 16, verse yako imetisha kinoma. Nataka kujua behind of the camera nini ambacho kilikuwa the time Stamina na kupigia simu uingie katika ile ngoma, nini yani wewe ulipokeaje ile idea na verse yako ulitumia siku ngapi ku create?
Ile verse niliandika siku moja, lakini idea ya Stamina ilikuwa muda mrefu tangu bado niko bungeni kule na nilikuwa nakosa nafasi tu, lakini nilimwambia nitakuja kufanya. Na alinitumia beat na verse yake na mimi nikaandika ya kwangu kama play, na ni play part yangu ya kuwa baba. Na nilipata tabu kidogo kwa sababu kipindi kile ndo tunaelekea kwenye kampeni na vitu vingine, so kupata muda wa kuandika ilikuwa ni shida kidogo. Lakini mwisho wa siku nilimwambia kwamba bana, wewe uko Dar es Salaam, mimi siwezi kuja, mimi niko Mikumi na Mikumi mimi na studio Mwanalizombe. Kwa hiyo nikapeleka, nikamwambia producer wangu, nikampigia beat pale ambalo Stamina alinipa, nikaweza kuchora ile. Tuliandika siku moja tu usiku kama masaa mawili matatu tukiwa studio, tukaweza kuifanya ikiwa sawa. Lakini kitu kikubwa ni kwamba tulirekodi kwenye studio tofauti kwa sababu yeye Stamina alirekodi Tongwe, mimi nilirekodi Mwanalizombe, alafu tukaja tukaziunganisha, Bin Laden akaja kuimix kwa sababu tulitumia studio ya Tongwe.
Okay. Na mapokeo ya nyimbo ya Baba wewe unaionaje?
Ni mapokeo ambayo yametushtua kwa sababu yamekuwa mapokeo makubwa sana. Unajua kama sasa hivi nyimbo zinazo trend ni zile zenye maneno maneno, matusi matusi, vitu vitu gani, maneno maneno, mapenzi mapenzi, kucheza kucheza nini. Ukikuta wimbo serious unapiga kick snare, alafu unaikuta snare baada ya dakika mbili ndio inapiga tena, maana watu wanasikiliza content, sio? Kusikia watu wanapenda ngoma za kusikiliza content, maana wamemiss nyimbo za wenye ujumbe na wakatupokea sisi hivyo. Tumekuwa namba moja wiki nzima kukaa namba moja kwenye trending YouTube, lakini pia ndani ya wiki moja tumeweza kupata views milioni 1. Ni jambo kubwa sana kwenye muziki wa hip hop tofauti na muziki mingine inayoendelea. Kwa hiyo tunawashukuru sana mashabiki kwa kuendelea kusupport, kupokea Baba kwa kiwango cha juu. Big shout out kwa Stamina, big shout out kwa Deo Abel aliyeshoot video, lakini big shout out enough respect kwa Bin Laden Tongwe Records ambaye alitengeneza beat na vitu vingine kama hivyo.
Okay.
Lakini na 16 aliyeimba chorus ameua sana.
Bana, talent ya 16 wewe unaionaje?
Ya ndio maana nilikuwa nasema 16 ni kama almasi iko mchangani. Naamini Watanzania wakimpa time zaidi ya kumsikiliza 16 wataweza kuelewa ni kitu gani ambacho tunamaanisha. Ana kiwango cha juu sana na sisi tuko tayari kumsaidia maadam yuko katika mikono salama. Tunaamini muda sio mrefu atakuja kufanya maajabu sana kwenye ulimwengu.
2021 Professor umeanza na collaboration. Tutegemee mwaka huu unakuja na goma lako mwenyewe private unakaa?
Very soon watu wategemee kwamba kuanzia mwezi huu wa pili nitaanza kupiga mangoma back to back kwa sababu muda ninao na nina mabomu ya kutosha. Subiri kulipukiwa na mabomu kutoka kwa Professor J.
Okay.
Yeah.
Na wasanii wa Bongo Flava this time wamekuwa na release album. Tutegemee album yako soon?
Very soon, kwa sababu moja kati ya watu walikuwa wanaamini kwenye album ni mimi.
Yeah, okay.
Achana na watu wanao trend sasa hivi wameona kama imekuwa fashion. Mimi nilikuwa nikiwaambia watu kwamba cha msingi ili artist uweze kupimwa uwezo wako. Kama mimi na album 5 naelekea ya 6 sasa hivi. Lady Jaydee anazindua album yake ya 8 mwezi wa pili. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekuwa nacho, ni utamaduni ambao tunao. Ili uweze kupimwa kiwango chako lazima uwe na album kuonesha, ni kama certificate ya kuonesha kwamba wewe umequalify kuwa mwanamuziki. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa wasanii, ili uweze kuwa mwanamuziki bora na ukatambulika ipasavyo, endelea kurekodi albums, endelea kutengeneza ngoma nyingi zaidi, zitakuja kusaidia sana ili uweze kuwa certified.
Swali la mwisho, game la muziki sasa hivi unaliona wapi? Then swali la pili, tutegemee after 10 years tutaingia tena bungeni?
Sio 10 years, 5 years. Mbona unanipeleka mbali? Sasa 10 years unaongelea, 10 years unaniongelea nitaingia Ikulu.
Yeah, 5 years, correct.
Kwa sababu miaka 10 ijayo nitakuwa rais.
Wow, really?
Nitakuwa mjengoni kwa sababu najua watu wa Mikumi bado wananihitaji na mimi bado naendelea kuwapigania. Na sasa hivi ndio maana wananiita mbunge nje ya bunge. Pamoja na kwamba siko bungeni, naendelea kuiwakilisha Mikumi, naendelea kusimama, kushirikiana na wana Mikumi kujiletea maendeleo, naendelea kupaza sauti na kuisemea Mikumi, naendelea kuisimamia Mikumi kwenye mambo mbalimbali. Kwa watu wategemee 2025 Professor J is back, lakini sasa niko kwenye muziki, watu wategemee mawe kwa mawe na album itakuja mwaka huu, watu wakae tayari sio.
Tisha sana. Lakini okay, then kuna comment nilionaga Instagram. Watu wanasema kwamba wategemee miaka mbele fulani itakuja tena collaboration yako na Diamond.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, yote yanawezekana. Tuliongea muda sana kwenye mambo haya, lakini naona yeye majukumu anayo mengi na mimi nilikuwa na majukumu mengi, ndio maana kuna vitu vilikuwa vipatikana. So kitu ambacho kikubwa najua nakuja.
Asante sana
Salimie. Eh bwana, shukrani sana.
bana. Planta Media tulikuwa na Mr. Professor J, so tumepiga naye story nyingi. Endelea kutune more, tuko hapa Taifa kukuletea updates zote kabisa, so tutakuletea yote makali ambayo yanazidi kuendelea na exclusive interviews zote kali ambazo zinaendelea ku chill na sisi. Subscribe.
Unajua mimi siku hizi niko shamba nalima.
Uko mzuri eh? Eh bwana MB Dogg, tuanze na project zako za kilimo. Kwa nini umeamua kwenda kwenye kilimo na kilimo gani ambacho unalima?
Bwana, unajua kilimo ndo msingi mkubwa sana nilivyoona katika mawazo yangu hapa katikati. Kwa hiyo nikiingia mashambani kule nafanya kilimo, kilimo cha kisasa yani, si bebi jembe kama vile, lakini matrekta yanafanya kazi yake.
Wanasema mziki umefulia ndio maana umeingia kwenye kilimo.
Ah bwana, mziki sumona hii stage watu wanavyotaka eh. Yaani kwamba kuna vitu tu ambavyo nilikuwa bado sijakuwa tayari, lakini mpaka nimeweza kutokea kwenye show kama hizi, ujue hashtag yangu kama umepita kidogo kwenye Instagram inasema nakuja. Kwa hiyo ndio maana watu wakae tayari kwamba mziki unajua unaweza ukafanya ukapumzika, ulazimishi kufanya kila siku. Kuna watu wengine pia wanataka nafasi, kwa sababu hii vibe au power ambayo tulikuwa nayo, kama tungekuwa tunang'ang'ana, inawezekana watu wengine wasingepita, kwa sababu hii ilikuwa ni powerful, inaitwa powerful. Ngoma zilikuwa zinafanya mpaka mwaka na kuendelea. Sasa unafikiri kama tungeng'ang'ana nani angetoka tena? So nilikuwa kuna mambo yalinifanya nikawa nime down, lakini hashtag sasa hivi nakuja, watu wakae tayari, muda sio mrefu mangoma naachia, alafu mazoezi yataendelea. Yeah.
Kwa ngoma zile zile za zamani unafikiri MB Dogg ataendelea kuhit kama hivi? Kwa sababu tumeona hapo vibe ambayo limetokea, mashabiki si wale wa sasa hivi, pengine ni wale ambao walikuwa wanazifahamu ngoma zako hizo.
Yeah.
Kwa sasa hivi sasa vipi MB Dogg?
Ni kuswitch tu kwa sababu hakuna kipi ambacho mimi nakiona katika mziki wa sasa hivi, ni tempo tu ya beat na kujaribu kuwaiga wenzetu wengine ambao wako upande mwingine, kusample beat zao, kwa sababu sasa hivi nikiangalia pia tasnia, naweza kama musician naweza kuona kama tunakwenda, lakini pia kama tunajifelisha, kwa sababu nikiangalia beat nyingi zinafanana, yani artist watano wanatoa ngoma, beat zinafanana zote. Kwa hiyo nimegundua bado kuna nafasi kubwa ya kuweza kufanya mziki na kupenya kutumia beat aina nyingine, na nikafanya mziki ukafika sehemu. Alafu pia sasa hivi naona Bongo Flava inarudi, watu wengi wanapiga afu wanarudi nyumbani. Sasa hii kitu nafurahia na naamini hakuna jipya kwenye mziki, ni sauti tu,
Bado ni ngumu kwa wasanii wa zamani kuamini mziki wa sasa ndio mziki wa sasa hivi, ukilinganisha na ngoma zenu za zamani zilizokuwa na ujumbe nini. Wanasema ukija na ujumbe wako basi utakuwa ni wa zamani tu wa zamani.
Hakuna kitu kama hicho. Unajua hata wanachokifanya watu walishafanya. Ukiangalia hata tempo ya Suliniambia sio mziki wa zamani, ukiusikia huo tempo ina mia na kuendelea, alafu ni mziki ambao mpaka kesho unapita club unasikika. Ukisema zamani, ujue zamani inaanzia miaka 50 kwenda huko. Ikishakuwa ndani ya miaka 30 bado hakuna uzamani. Kwa hiyo yani ni kuswitch tu na watu kufanya kazi ziendelee. Yeah. Hapo watu wanakoseaga mziki wa zamani. Sisi sio wazee. Hivyo unavyoniona mimi unaniona mzee. Sasa ungekuwa umeniona mzee na mandevu meupe ungesema mziki wa zamani. Mimi nimefanya mziki juzi tu bro. Umeona? Hakuna mziki wa zamani, mziki ndio maana watu bado wao wadogo, lakini bado wanapenda mziki na wana vibe ya kutosha.
Tukirudi kwenye kisa chako cha ngoma ile ya kumlilia Nancy Sumari nini, ile ilikuwa ni kweli, ile ikabidi uingize kwenye mistari,
Unajua music ni feeling. Feeling ukiseti katika kitu ambacho unakiamini, unapenya na kwenda sehemu ambayo unaitaka. So niliswitch hapo kwa sababu niliona na sababu na ana sifa za msingi kumsifia kwa sababu alifanya vizuri. Kwa hiyo nilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo niliona nimzawadie kwa sababu alikuwa ni mtu rafiki yangu sana.
lakini sio kama ulikuwa unamzimia ile kweli kweli.
Mambo ya kuzimia, unajua dogi, unajua kama dogi.
Yeah.
Nikizungumzia kuzimia, watu walizimia mpaka wakazimia milangoni. Sasa mimi sijawahi kuzimia, watu walishanizimia sana. Kwa sababu historia yangu na watu walikuwa wananizimia mpaka wanazimia.
Lakini sasa Nancy alikomaa ya kuzimia ndo maana.
Nancy kwanza naweza kuambia ni rafiki yangu cha kwanza. Alafu pia wakati nafanya muziki, unajua ngoma nilirekodi kabla Nancy hajakuwa Miss, ujue. Sasa imagine ulikuwa urafiki wa kiasi.
Ilikuwa kabla ya kumbe hajakuwa Miss eh?
Yeah, ngoma Nancy anakuwa nani, ngoma isha rekodi hivyo. Ndio maana siku amekuwa tu Miss World wapi ndio nyimbo siku ambayo ilitoka.
Kwa hiyo watu ni kama waliona kama ni surprise, lakini haikuwa hivyo, ngoma ilikuwa tu hivyo. Yep.
Dogi Mnyama, tunakushukuru sana.
Eh bwana, nashukuru pia kuwepo hapa. Shukrani, waambieni watu wangu bwana, nakuja, waangalie, wanifate, wanisikilize kwa sababu nahitaji masikio yao, nahitaji support yao. Mziki uko online ndio kitu ambacho naweza kusema tumeferi kidogo, kwa sababu si hatukuwa watu wa chai picha, choo picha, lakini sasa hivi tutaenda sawa tu chooni hivyo.
Inabidi upige hizo picha nini?
Yaani na ndugu zetu kwa sababu washatuangalia na wametangulia, tutawasogelea bwana, tunafanyaje, watuonyeshe njia nyingine tupenye, hamna shida.
Bado ni sawa, bado tukiendelea kukuita mbwa Muhammad.
Yaani haina shida kwa sababu jina la mbwa sio langu, ndio maana nikaitwa MB. MB ndio jina langu, Dog ni mbwa wangu. Sasa ukiniita MB Dog sio mbwa umeniwakilisha mimi na viumbe ambavyo nilikuwa navipenda kuvifuga.
Pamoja mbwa Muhammad.
Shukrani, nashukuru bwana, one love.